Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko G, na hii ni interview ambayo naifanya moja kwa moja kwa njia ya simu, na siku ya leo tuko naye mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anafahamika kwa jina la John Mizungu, lakini atajitambulisha zaidi majina yake. John Mizungu, kama unanipata?
Ya, naitwa John Mizungu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natoka Sumbawanga, Tanzania.
Hayo ndiyo majina yako ya kupewa na wazazi, sio?
Amina.
Kwa kawaida Watanzania tumezoea wana majina matatu bwana.
La katikati ni Zakaria, kwa John Zakaria Mizungu, lakini official natumia John Mizungu.
Lakini pia kwa mtu ambaye anatazama Simamia TV wakati huu na kusikiliza interview hii, anatamani kujua labda pengine John Mizungu ni mwimbaji wa nyimbo za aina gani, kwa sababu tuna gospel music, tuna secular. Sasa sijajua kwa upande wako wewe unafanya aina gani ya nyimbo?
Mimi nafanya nyimbo za gospel au kwa Kiswahili ni nyimbo za Injili.
Aha.
Amina.
Lakini pengine labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kufanya nyimbo za Injili na sio nyimbo nyingine?
Kiukweli haya ni maono. Baada ya mimi kuokoka nilikuwa nikipata ndoto za kuimba, na hivyo nilipata nyimbo kupitia ndoto. Kwa hiyo nikashtukia sasa moyo wangu unapenda sana kusikiliza nyimbo za Injili na kupewa maono ya kuimba nyimbo hizo.
Pengine hakuna mwimbaji yoyote ambaye alikuvutia kuimba nyimbo za Injili?
Kiukweli mwimbaji aliyenivutia sana ni wapo wengi, lakini zaidi Christopher Mwahangira ananivutia sana na alinivutia kuendelea kupenda nyimbo za Injili.
Tunaona kabla sijakupigia hapa,
Amina.
nimeingia YouTube yako ya John Mizungu Official, si ndio?
Amina.
Nimekutana na wimbo umeandika unaitwa Ng'ambo ya Pili, kitu kama hicho.
Amina. Amina. Amina.
Huu ni wimbo wako wangapi?
Ng'ambo ya Pili ni wimbo wangu wa tatu. Ni wimbo wangu wa tatu.
Na zote zinapatikana YouTube?
Nyimbo zangu zote zinapatikana YouTube, zipo nyimbo 5 sasa. Ukitaka kuzipata ukiandika John Mizungu unazikuta zote, ingawa bado ni audio, ila video iko njiani, mwezi huu naweka video. Amina.
Waimbaji wa nyimbo za Injili kwa sasa hivi mmekuwa na tuhuma sana kwamba pengine mnafanya Injili kwa sababu ya kujipatia kipato, yaani kama sehemu ya biashara. Hili unalizungumziaje?
Kiukweli kwa upande wangu mimi nyimbo nazifanya kwanza kama huduma, kwa sababu ndiyo maana nimechagua kufanya gospel, na ni imani yangu kwamba waimbaji wote wa nyimbo za Injili wanafanya nyimbo za Injili kwa sababu wanaitangaza neno la Mungu. Lakini kama wapo wanaofanya kama biashara sina uhakika sana, lakini nyimbo za Injili ni kwa ajili ya kuitangaza neno la Mungu. Labda kama ni nyimbo za kawaida ambazo ni za kawaida ndio wanafanya kutafuta pesa.
Changamoto gani John Mizungu unazipitia ikizingatiwa kwamba ni mwimbaji ambaye hujawa na jina kubwa sana, yaani unaweza ukawa unafahamika zaidi Sumbawanga, lakini kuna maeneo mengine kama hapa nilipo Ngara, bado John Mizungu hamfahamu, lakini pia Kahama, ukienda labda Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, pengine ni mikakati gani ambayo unayo ambayo pengine unadhani hii inaweza kukufanya ufahamike huko na pengine uwe unaitwa hata kwenye matamasha na shughuli mbalimbali za kiinjili kama mwimbaji na mhubiri kwa njia ya nyimbo?
Changamoto tunayoipitia kama waimbaji wa nyimbo za Injili ambao hatujasikika ni kwa sababu media, hatuna media, hususan ukiangalia maeneo tunayoishi unakuta hata redio zilizopo kupeleka wimbo redioni inakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo changamoto tulionao kwamba Media zikitubeba tunaweza tukafika mbali na tukafika mbali zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni media, na zinazokuwepo ni chache, na hapo wanakuwa wanadai pesa nyingi kwa kipindi kimoja.
Na katika swali langu pia hapo niliongezea nikasema mikakati ulionayo labda pengine kulingana na changamoto hizo, ili uweze kujulikana huko nilikopataja, mikakati yako ni ipi?
Mikakati yangu moja kwa moja ndio maana niliamua kufungua akaunti ya YouTube, lakini pia ni kutafuta media mbalimbali ili kuweza kuwashirikisha kipawa nilichokuwa nacho, ili kwamba waweze kunisaidia kuitangaza jina langu la John Mizungu kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu.
Umetaja role model wako ni Christopher Mwahangila.
Amen.
Mwahangila anatokea Mbeya na nadhani ni nyanda za juu kusini huko huko unakoishi wewe.
Amen.
Lakini tunaona baada ya kuimbaimba nyimbo kadhaa akahamia Dar es Salaam.
Amen.
Na waimbaji wengi sana wanakimbilia Dar es Salaam.
Amen.
Je, John Mizungu tutarajia naye kumuona Dar es Salaam ili atoboe au ajulikane zaidi akiwa huko, au mikakati yake ni ya kupambania hapo hapo Sumbawanga alipo kwa sasa?
John Mizungu, mimi niko tofauti kidogo na waimbaji wengine. Mimi siko sawasawa kwamba ni lazima niende Dar es Salaam, kwa sababu wapo waimbaji wakubwa wa Injili ambao wamekuwa wakifanya huduma wakiwa mikoani kama kina William Ilima, tunaona wako ndani ya Sumbawanga. Tunaona wengine akina Abiudi Misholi wako Mbeya. Kwa sehemu yoyote ambapo Mungu anaweza akataka nitumike, mimi nitatumika hapo. Ingawa wengi huwa wanakimbia Dar es Salaam ni kwa sababu kule kunakuwa na matamasha mengi. Leo yuko kihuduma, kesho kihuduma. Ni tofauti na mikoani, naweza kukaa muda mrefu bila kupata tamasha lolote, na lengo zima kuieneza Injili. Amen.
Tunajua kuna gharama sana mnazitumia, kuna muda lakini kuna gharama, lakini nizungumzie kwenye gharama zaidi za kurekodi, labda pengine gharama za kurekodi zikoje kwa eneo hilo la Sumbawanga?
Amin. Gharama za kurekodi zipo juu kwa sababu studio bado sio nyingi kwa upande wa hapa Sumbawanga, lakini Mungu ni mwaminifu katika uji wake. Hivyo hivyo tunaendelea kumtumikia Mungu kwa jinsi tutakavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Labda John Mizungu, nina swali langu lingine hapo kuhusiana na hapo hapo kwenye swala la gharama.
Amen.
Pengine ukiangalia sasa gharama ambazo unazitumia katika kufanya mziki huu wa Injili,
Amen.
pengine kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya kuhakikisha kwamba gharama hizo unazimudu, au kuna mtu ambaye anakufadhili kukupeleka studio?
Mimi kama John Mizungu nina shughuli za kwangu binafsi, na kwa kuwa Mungu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine atakuja baadaye. Kwa hiyo huwa nautafuta ufalme, lakini pia na shughuli zangu binafsi sana ambazo nazifanya zinazoniwezesha pia kuendelea kuingia studio kurekodi nyimbo mbalimbali.
Lakini pengine umesema unatumia gharama zako. Je, unapokuwa unahitajika labda na kuhitaji kanisani kwangu hapa Ngara ninaposali mimi ili niweze kuburudika na kupata ujumbe wako wa mahubiri kwa njia hizo, kwa njia hiyo ya nyimbo, unanitoza gharama kubwa kwa ajili ya kureplace zile gharama zako za studio au inakuwaje?
Mimi ninapokuwa nimealikwa, kwanza kabisa mtaji wa sisi waimbaji ni nauli yako, lakini nauli ya yule aliyekuita inakuwa kama matokeo. Kwa hiyo moja, kwanza ni lazima niweke nauli yangu mimi ili nije nitoe huduma. Kama ikikubalika itakubaliki, unaweza ukanibariki kwa chochote, lakini gharama ya kwanza mimi inabidi niitoe ya kuja katika kufanya huduma kwako. Amina.
Tunaona waimbaji wengi wa tuseme vijana au underground, japokuwa sio jina zuri nikisema underground.
Amen. Amen.
Tunaona walio wengi wanaingia kwenye mziki wa Injili wakiwa wanaamini kwamba kesho kesho kutwa wanatoboa, yani wanafanikiwa haraka kwa kuangalia baadhi ya waimbaji ambao wamefanikiwa. Lakini kuna baadhi ya waimbaji wengi ambao nimesikiliza historia zao za kufanikiwa, walitumia muda mwingi sana, wakiwemo kina Ambwene na wengine. Lakini nichukulie haraka haraka, nadhani ni siku mbili tatu hapa nyuma nilikuwa nikimsikiliza huyu anaitwa Sifaeli.
Amina.
Sifaeli kwenye historia yake anakuambia kwamba alitumia takriban miaka kama 9-10 hivi mpaka kuja kujulikana.
Amen.
Swala la muda wa mwanamuziki wa Injili umekuwa ukiwafanya mpaka watu kutafuta nguvu za ziada ili waweze kufanikiwa haraka.
Amen.
Hili kwa waimbaji limekaaje? Na kwa wewe ambaye ndo unaanza kupambana ili jina lako lijulikane, unalichukuliaje na pengine umejipangaje kupambana nalo ili pengine usije ukatoka kwenye reli na kuanza kuona nimeimba miaka labda 7, miaka 5 sijafanikiwa, sasa hebu ngoja nitafute nguvu nyingine sasa ya kuweza kukubeba ili uweze kuwa na jina, kwa sababu kuna baadhi ya waimbaji ambao yani wapo wanaimba nyimbo za Injili lakini ndani yao tayari Injili ishapotea kwa sababu wamepanda kwa kutumia nguvu za giza.
Amina. Mimi kwanza nitoe tu rai kwamba neno la wingi likae ndani mwetu ili kwamba mambo yote yaweze kukaa vizuri, kwa sababu unapokuwa unaisoma neno hautaangalia kwa swala la muda utafanikiwa vipi, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba Mungu anajibu, huwa hachelewi wala hawahi. Sio tu tuimbe ili tusikike, bali tuimbe tutangaze neno la Mungu ili kwamba tutakapokufa tukaulisi ufalme wa mbingu. Jina kujulikana ni matokeo tu. Mungu anaweza kaamua akakuinua hapa duniani, lakini pia anaweza kaamua akaja kukuinua katika ufalme wa mbingu kwa taji lako ni kubwa. Kwa hiyo wapo, lakini niweze tu kutoa ushauri kwamba tuvumilie wakati tunaimba, tunatafuta kujulikana, tujulikane kwanza mbinguni, alafu ndipo na mema yote yatakapotujilia mtumishi.
Okay. Swali lingine la msingi kabisa, tukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter, za watu kadha wa kadha na media tofauti tofauti.
Amen.
Lakini pia tunapokuwa tunaangalia vipindi vya baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili, comment sasa za mashabiki,
Amen.
tumeona kuna baadhi ya waimbaji wamegeukia uchungaji,
Amen.
lakini comment za watu wanasema kwamba mwimbaji kugeukia kuwa mchungaji ni kama vile ameishiwa, amefilisika, hana nyimbo tena, hana tungo tena. Hili lina ukweli au ni propaganda tu za mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Injili?
Amen. Kiukweli hizo ni propaganda, kwa sababu mwimbaji wa nyimbo za Injili kwanza naye ni mchungaji kama wachungaji wengine, ambaye anaitangaza neno kwa kupitia ala za muziki, lakini haimaanishi mtu akiwa mwimbaji ni mchungaji moja kwa moja, kwa sababu uchungaji ni mpaka Mungu mwenyewe akuite. Kwa hiyo unaweza ukaimba ikafika hatua sasa Mungu akasema kuwa mchungaji, ukawa mchungaji na ukaendelea kuimba. Tunaona watu wengi kama akina Abiudi Mishori ni wachungaji wanaimba, akina William Ilima ni wachungaji lakini wanaendelea kuimba. Kwa hiyo niseme kwamba kuimba, kuwa mchungaji, kuwa mwimbaji sio kuishiwa vesi, bali huduma inakuwa imepanda, kwa sababu cheo cha uchungaji ni huduma kubwa zaidi ya uimbaji.
Pengine hiyo haihusiani na tamaa za fedha, kwa sababu wanajua kuna sadaka pale, watu wanatoa sadaka, kuna sadaka za kuteketeza, sadaka za namna gani, fungu la 10. Sio.
Hapana, hapana, kwa sababu uchungaji mimi ninavyofahamu, asilimia kubwa uchungaji ni mpaka uitwe na Mungu. Sidhani, nimejaribu kuwauliza hata watu wengi waliokuwa wachungaji, kuna watu wameenda bila kutaka. Hata ukiangalia watumishi wa Mungu kama akina Yona waliitwa wakawa wachungaji katika nchi fulani, walikimbia wakamezwa na samaki. Kwa wachungaji walio wengi wanaingia kwenye uchungaji sio kwamba wamejitakia. Anayesema kwamba mimi nataka uchungaji anaenda kuomba, huyo sio mchungaji wa Mungu. Ni mmoja mmoja ambaye anakuwa ameagizwa tu, ndipo anaenda kuambiwa, asema nimeambiwa na Mungu 1 2 3. Kwa huduma ya uchungaji hatujitakii, ila tu karama ikisha kuwa basi watumishi wa pakwa mafuta wanaweza kuona kwamba huduma imekuwa, unaweza kuwa mchungaji, ndio kufanya kuwa mchungaji.
Asante. Nina swali la mwisho kabisa hapa.
Amina.
Zimeibuka madhabahu nyingi sana.
Amen.
Kuna madhabahu za kweli na za uongo.
Amen.
Mwimbaji mmoja akaimba akasema kwamba injili ya kweli ipo na ya uongo pia ipo, tena siku hizi nakufata popote ulipo.
Amen. Amen.
Katika uimbaji wako ni kitu gani ambacho kinakuhakikishia kwamba kwenye madhabahu ambayo unaenda kuimba ni madhabahu ya Mungu aliye hai?
Amen.
Basi kutokana na hapo huwa tumeambiwa kwenye Biblia kwamba wakati Timotheo wa pili 3 anasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kutaibuka na manabii wa uongo. Sasa mimi kwa kuwa nimejidhatiti kwenye maombi, kwanza ninapokuwa nimealikwa huwa nafunga na kuomba kwa ajili ya kujua huko nao kwenda na kama ni salama, huwa napata kabisa majibu. Hata kama nitakuwa nimeshafika kanisani, nina uwezo wa kujua kwa ishara kwamba hii madhabahu sio ya kweli, na naweza nisitoe kabisa huduma, kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa akiniongoza. Kwa hiyo niwaambukize hata wenzangu waimbaji, unapokuwa umealikwa kwenye tamasha, kwenye mkutano, ni lazima ukae uombe upate kibali, ndipo uende. Kwa mimi nitajua kwa ishara na miujiza iliyoko mbele.
Biblia inasema tutawatambua kwa matendo yao.
Amen.
Mimi nikushukuru sana Bwana John Mizungu.
Amen.
Lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji wa Simamia TV ambaye umefuatilia kipindi hiki tangu mwanzo mpaka mwisho. Jina langu mimi ni Uncle G, endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com.